Sasa nikwambie.
Ukiona gia hiyo hiyo, hii hapo gia hiyo, unataka kutoka.
Sasa nisikilize basi. Sikia sasa nikupange. Mimi nataka nitoke. Naenda huku wapi huku? Ah, kwa nani huyu? Kwa Kise. Kuchukua hela yangu ya mchezo. Upo shoga yangu?
Hivi wewe mimi nikuulize. Kakako kila siku anaongea tabia ya kutoka humu ndani. Au elewi au sikii. Hiyo mbona hivyo? Pia kakako mwenyewe unamtambua. Yaani kakako kama kizibo vile. Yaani asikii haelewi.
Sasa sikia nikwambie. Kaka akija hapa, sijui nikupange na yeye akija hapa umpange, maana wewe shoga yangu wewe, dadangu wewe.
Naona nimepanguka.
Akija hapa kaka, mwambie Rahma kaenda duka la madawa. Anaumwa tumbo, kaenda duka la madawa kutafuta dawa ya tumbo. Upo? Upo ndugu wangu?
Kakako ukichelewa kurudi anaongea, kaka anagubule. Kaka asikii. Yaani kabla ya yote, yaani kwanza akishafika hapa, akishapiga hatua hapo, anaanza kuuliza. Ah, ndio nimepata haya, lakini usichelewe.
Kwa hiyo basi usiumbe kumpanga kaka akija.
Uje na hela ya soda basi.
So tena akija hapa anakuuliza maswali, si unajua yule mtu wako joji.
Nenda uwai bwana we, uje na soda.
We nawe.
Sasa vipi?
Yaani sio kama nakuzungusha. Yaani jana ile najiandaa tu nimeshavaa kila kitu. Yale makubaliano yetu. Mwisho wa siku baba kitambi huyo kaingia. Haya Oh.
Kwa hiyo kawa ndo nimebuma.
Nilishafeli. Yaani hamna kingine tena kilichokuwa kinaendelea. Hebu niambie ndani.
Tunapanga mipango kila siku.
Sasa sikuongopei, mimi siwezi kukuogopea wewe.
Siku nyingi.
Wewe ndo roho yangu bwana.
Usinirushe basi bwana.
Kweli sikurushi.
Mimi nakutegemea.
Ehe.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Yaani hapa sasa cha kufanya.
Uko tayari sasa?
Siku hizi. Siku mbili na mzugazuga tu si unajua. Taga naenda kwa shangazi.
Ushaanza mbwembwe. Nakutegemea basi.
Siku nzima mjomba.
Usiniangushe bwana.
Si unajua hivi ndo vimwili vyangu mimi ndo navyovipenda, mitambi tambi.
Haya bwana. Haya basi.
Ah.
Bwana.
Nimsimama hapo hapo kwanza. Unaelekea? Sawa, unaenda huku mara moja. Huku wapi?
Naenda tu hapo mara moja. Narudi sasa hivi.
Nimekuuliza unaelekea wapi, naelekea huko. Huko wapi?
Naenda hapo mara moja kaka.
Wapi?
Hapo.
Tunataniana mimi na wewe. Hivi ungekuwa wewe ungeelewa wapi unapokwenda? Nimekuuliza huku sawa, unaenda dukani kwa mama yako, kwa baba yako, kwa shangazi yako ama kwa nani?
Naenda hapo tu mara moja kaka.
Hivi tunataniana mimi na wewe?
Aka.
Sasa kwa nini tunaanza kusumbuana vichwa? Hivi unashindwa kusema unapoelekea? Usinitumbulie macho kama umepotea njia gizani. Huku unaelekea?
Kaka, lakini nimekwambia naenda tu hapo mara moja, narudi sasa hivi.
Naomba uniambie unaenda wapi?
Naenda hapo kwa kina Kisa. Kuna hela zangu za mchezo kwa sababu nilikuwa nacheza mchezo, nilikuwa hata sijazichukua. Kwa hiyo ndio nakuzichukua.
Niliwaambiaje kuhusu hiyo kisa? Mimi niliwaambiaje?
Yaani kama mimi naenda leo tu tanitangia siku hiyo tuambia ile. Aka hata sijaenda. Nikuta mimi ndio kwanza naenda leo kuchukua zangu za mchezo. Na nikienda leo kuchukua zangu za mchezo. Aki ya Mungu kaka, kweli ni siendi tena.
Ina maana leo nisingekuona hapa, siku nyingine ningekukuta unaelekea hapo kwa Kisa, ungeniambia ndo mara yako ya kwanza kwenda. Nina uhakika gani kama leo ndo mara yako ya kwanza kwenda?
Ah, Kaka, mimi hata sijaenda. Utokwambia sijaenda. Yaani kwanza naenda leo kuchukua zangu za mchezo.
Nakupa dakika 5. Nakuomba nyumbani.
Ah, dakika 5.
Sirenda, habari yako?
Niambie. Safi mambo.
Uko salama?
Eh.
Basi nina furaha kubwa basi.
Safi sana.
Yaani nilivyokuona tayari majibu yangu yamejibiwa.
Ehe.
Bana, kama unavyofahamu kazi yangu. Mimi kazi yangu ni dalali wa warembo, dalali wa wanawake, dalali wa kila kitu, dalali wa majeneza, dalali wa makaburi, dalali wa viwanja, dalali wa mbuzi, dalali mpaka wa kila kitu ambacho kiko hapa duniani.
Ndio. Najua. Ehe. Nakukubali.
Mimi nilishawahi kumdalalia mpaka Bunuwasi.
Eh?
Mke wake yule nilimdalalia mimi.
Eh?
Hey, Mheshimiwa Mbowe, nusu nusu nimdalalie mke wake.
Kiboko. Mbowe.
Hey.
Huyu Mbowe huyu?
Kwani kuna tatizo gani? Mpaka mheshimiwa mwenyekiti cha enzi kile kikubwa, nusu nusu. My professional. Toka miaka 99 nipo kwenye jobu yangu.
Nakukubali.
Kuna bwana mmoja alinipa habari njema, akanambia natafuta mke.
Eh?
Nikamwambia unatafuta mke wa designer gani?
Ehe.
Akasema natafuta mwanamke mweupe mwenye shepu bora, African beautiful.
Kwa nimepata mme.
Nikamwambia yupo.
Sawa.
Yupo mtoto mmoja mrembo sana, umri umefika vizuri, age yake inalipa.
Hujakosea.
Nikamwambia yupo. Kwa hiyo uliniambia kwamba na wewe unatafuta kijana wa kukuoa.
Mimi nataka mme. Yaani nataka niolewe haraka iwezekanavyo. Tena Mungu amesikiliza maombi yangu.
Eh?
Yaani kwanza ungejua nilivyo na furaha ndani ya moyo wangu.
Wacha.
Ujui tu. Yaani Mungu amejibu maombi yangu.
Wao kweli Mungu anajibu maombi na vilio.
Huwezi kuamini.
Yule bwana ni handsome. Yaani ni handsome bora.
Sawa.
Afrika na yeye analipa, ni watatu duniani. Hey!
Mimi niko tayari kabisa, we nipange, nipe maelekezo.
Oh.
Kwa sababu umri wangu unaenda, mimi mpaka lini sasa? Nikiongeza miaka miwili tu hapa biashara imeisha.
Ehe. Basi Mungu anajibu vilio vya waja wake.
Basi namshukuru Mungu, na furaha. Huwezi kujua na furaha kiasi gani. Mungu tu ndo anajua.
Sasa yule bwana sijui nikueleze, ana maumivu, anataka furaha.
Nieleze. Fanya haraka nieleze, nielewe mada. Wewe vipi?
Nataka wewe sasa ukishakubali ukawe mke wa pili.
What?
Yes, so what?
Kwa kumbe hapo hapo.
Eh?
Mke wangapi?
Mke wa pili. Nitakupa mbinu. Nitakueleza namna ya kwenda kuishi kwenye ile ndoa, kwa sababu yule mke, tulia kwanza, yule mke wake yule hana mmeng'enyo, ana matatizo ya viungo.
Subiri. Yaani hizo mbwembwe zote mimi unaniambia mme sijui nini. Mimi nikajua labda ni mtu ambaye hajaoa bado, kumbe mme wa mtu.
Na ndio maana nilipogundua wewe hauna kasoro lolote, mtoto mweupe, nywele za Kihindi, uko vizuri, uko sekta zote. Nikagundua wewe ndo utamsaidia yule bwana, kwa sababu mke wake hachekechi, hana mmeng'enyo, hazungushi, ana matatizo ya viungo. Kwa wewe utakubali hilo swala, utamsaidia. Kumaanisha kwamba umekubali basi. Hiyo ndo kazi yangu, my professional. Dalali duniani nasifika. Ina maana huyu lazima akubali. Asija kaniangushia CV. Usiniharibie CV. Uolewe. Na panteke ya sheja miso mchenya. Kwani kutoro ukotoro kwani tatizo ukoja mare ni kumtwanga tu yule mwanamke wa kwanza, yeye ndo wewe ndo namiliki, wewe ukawa juu. Kwani nini? Kazi yangu my
Mume wangu. Afu leo umependeza. Si hata umetokea. Kwa nioni kama nimerudi au? Kwa naletea pozi. Niangalie basi nikwambie kitu. Nimekuletea zawadi mume wangu nzuri. Niangalie basi. Utaki?
Utaki eh? Basi kama utaki mimi naondoka zangu.
Unajua kitu ambacho nachoshangaa mimi, wewe tabia hizo za kusimama na wavulana vichochoroni kama vile umeanza wapi na umezitoa wapi?
Sasa mwanaume yuko wapi?
We si nimekukuta umesimama kichochoroni na mwanamume bana.
Mimi sijasimama na mwanaume jamani. Yule rafiki yangu, wewe umemsahau rafiki yangu Mariam?
Ah?
Mariam si unamjua na madredi fulani hivi anavaa kacha zake za kiu. Umemsahau kweli jamani?
Mariamu wapi bwana, kile kibabu kilikuwa kinaulizia kabisa mambo yake bana.
Mambo yapi?
Ah. Unajua nilichokuwa mimi sijakiona kwa yule Mariamu, sijaona maziwa pale wala shepu kama uliokuwa nayo wewe.
Sasa Mariamu si anacheza mpira, mume wangu umuoni pale kifuani jinsi toka lini Mariamu akawa na maziwa jamani?
Ah, unataka kuniambia yule tomboy?
Yule Mariamu mume wangu utakuwa umemsahau wewe.
Eh bwana, kumbe yule Mariamu yule.
Mimi sasa nisimame na mwanaume uchochoroni kweli mume wangu nikudhalilishe?
Hauwezi, huwezi mke wangu. Yaani kwa jinsi ninavyokujua mimi mke wangu unavyoniheshimu. Sasa kwa nini wewe usimame naye kule? Kwa nini usingemleta hapa nyumbani?
Alikuwa anaenda kule kwa shoga yetu Asia. Ndio maana akashindwa kuja huku.
Vipi kaka za huko?
Salama mzima?
Mzima sijui wewe.
Nipo vizuri tu. Umeshindaje?
Huko salama kabisa.
Na wewe mwenzio yuko wapi Rahma?
Alafu hapo kwenye duka la madawa kaenda kununua dawa sababu ana maumivu ya tumbo.
Sijakuelewa, umesema ameenda?
Kaenda kwenye duka la madawa, anajisikia vibaya kaenda kununua dawa.
Hilo tumbo limemwanza saa ngapi?
Sio muda sana, ndio maana katoka hapa sio muda.
Hivi nyinyi mna matatizo gani? Au wewe una tatizo gani? Hivi mimi na utani na wewe?
Hapana.
Au kuna siku ambayo nimefika kwako nikaomba utani kati yangu mimi na wewe? Labda tu nikwambie tu kitu kimoja. Unajua uongo hauwezi kukusaidia chochote. Na pia uongo hauwezi kukufikisha wewe popote. Sawa? Mimi wewe nakujua jinsi ulivyo na hata yule mwenzio naye namjua jinsi alivyo. Sasa sababu za kuniongopea mimi sizioni. Kwa hiyo wewe una uhakika kwamba kabisa Rahma kaenda duka la madawa?
Sasa kaka, mbona mimi sikudanganyi? Na kwa nini umesema hivyo mimi nakudanganya?
Unajua wewe kitu ambacho ukijui ni sawasawa na usiku wa giza kwako. Mimi sioni sababu wewe kunidanganya. Labda tu nikwambie tu ukweli. Mimi katika hii dunia nimeishi sana, miaka mingi sana ishapita. Kwa hiyo hayo mambo mnayofanya nyinyi mimi nishayafanya. Mlipolala nyinyi mimi nishaamkaga kitambo. Na mlipokanyaga nyinyi mimi nilishakanyaga kitambo. Sasa leo hii eti mnanidanganya. Katika hii dunia miaka yote niliyoishi mimi, mnafikiri labda jambo gani sijalifanya? Kama kuongopa nimeshaongopa. Kama kupigana nimeshapigana. Kama ujinga nimeshafanya. Kama upumbavu nimeshafanya. Sasa naona nyinyi tu mnarudia, yani mnafanya revision yale ambayo mimi nimeyafanya, ambayo hayana faida kwenu. Sasa tu labda tu nikuulize kwa mara ya mwisho, Rahma yuko wapi?
Kaenda kwenye duka la madawa, mama ajisikia vibaya.
Sasa mimi Rahma nimekutana naye na Rahma ameniambia kabisa anaenda kwa kina Kisa. Sasa sijui utaweza kuniambia nini nikakuelewa. Kwa kina Kisa pale kuna duka la dawa?
Hapana.
Sasa iweje wewe uniambie kwa kina Kisa kuna duka la dawa? Au iweje uniambie Rahma ameenda kwenye duka la madawa na nimekutana naye hana dalili zozote za kuumwa tumbo wala mgongo? Niwaelewe vipi? Kumbe mkishiba mnakuwa mnajeuri eh?
Hapana.
Sasa Sasa subiri hiyo. Itakaa wiki 7 bila kula.
Ah, mkwe.
Baba mkwe.
Ah, wapi?
Ah! Mbona unakuja bila taarifa?
Mimi nakuja bila taarifa.
Hey.
Wewe ndio unakuja bila taarifa.
Ujue kwanza siamini, ujue baba mkwe.
Ha, utakuja kijijini bila hata simu. Eh? Kijiji chetu. Kwa nini?
Nimekuja kijijini vipi wakati wewe ndio uko mjini? Nimetoka nyumbani naenda kijiweni.
Hapa ni kijijini. Wewe uone nyumba za udongo.
Ah?
Umeona nyumba za udongo? Eh?
Ah?
Eh?
Nyumba za udongo hizi?
Hivyo hivyo.
Nyumba za udongo hizi? Sasa ndo mazingira yangu kila siku napita humu humu mimi.
Hivyo hivyo. Kijiji hiki.
Eh.
Kama ujaja ujaona wazee.
Eh.
Hichi kijiji wachawi.
Eh?
Eh!
Ah ah. Ah, usitake kuniambia bwana nimekanyaga mdudu bwana. Mimi najijua hapa niko mjini na hapa sio kijijini.
Hivi mkwe, mbona unakuwa mbishi?
Ah.
Unajua mimi natoka nyumbani, nimemwacha mama yako nyumbani, ametulia. Hapa mimi naenda shamba.
Da.
Alafu mkwe, hebu jaribu kuwa kujifikiria, unatakiwa ukiwa unakuja upige simu.
Mimi nakwambia tu bamkwe, ipo siku yako.
Eh?
Eh.
Nitatoka kijijini.
Ah ah. Wewe si unachukulia baridi baridi?
Eh. Nitatoka kijijini.
Eh?
Na nyewe wakwe ndio wakunitoa kijijini.
Sawa. Wewe ulisema nisifike kwa mama, lakini kuna siku na mimi nitafika tu kwa bi mkubwa.
Utanihamisha kijijini.
Ah. Utajua siku hiyo hiyo kitakachotokea.
Wakwe kama nyie ndio mnatakiwa.
Eh. Ah, sawa.
Unamhamisha mkwe wako.
Wewe, mimi fala eh?
Kama kumbuka, sawa nitaumbuka, lakini haina shida.
Yep. Yaani mazingira haya mimi kila siku napita hapa, leo unaniambia mimi niko kijijini kweli?
Hivyo hivyo.
Eh bwana, samahani ndugu yangu. Eh bwana, wewe mwenyeji maeneo haya eh?
Kabisa.
Da. Sasa nilikuwa naomba niulize.
Mhm. Mhm.
Mimi hapa niko wapi ndugu yangu? Eh, manake kuna mtu nimekutana naye hapo ananiambia kwamba mimi hapa nipo kijijini Mwanalumango.
Mhm.
Eh, na mimi katika akili yangu ninavyokumbuka nimetoka nyumbani naenda kijiweni.
Mhm. Hapa mjini Dar es Salaam hapa.
Eh?
Hapa mjini Dar es Salaam.
Eh?
Serious.
Haya. Sasa unapotaka kuniambia, kwa hiyo mimi hapa niko mjini.
Mhm.
Wewe unaonekana hujafikiria vizuri.
Mhm.
Hebu angalia hii nyumba hii. Hii nyumba si ya udongo hii.
Ya udongo, ya matofali bloku kabisa brother, hebu angalia kwa makini. Labda wewe labda ndio hujafikiria vizuri.
Ah?
Serious.
Kwa hiyo hapa mimi niko mjini.
Mjini hapo uko Buguruni self samba, self samba huo.
Ah. Haya ndugu yangu, wewe unaweza ukaendelea ndugu yangu na kazi zako. Kwa bwana.
Kwani wewe mgeni maeneo haya?
Ah, ndugu yangu story ndefu. Wewe nenda tu bwana.
Sawa, hamna shida.
Ehe. Yaani bwana ananifanya mie fala eh? Mimi niko mjini ananiambia mimi niko kijijini. Nyumba hizi naziona kabisa kama hizi za bloko, yeye ananiambia za matofali ya kuchoma, ananifanya fala kabisa. Sasa muache. Sawa. Atakuja kumtembelea mwanae.
Hey, mpenzi wewe.
Hey! Halo. Kumekucha.
Mama mkwato.
Maana toka nilivyokupea hela yangu ya mchezo mpaka leo hujaniletea. Kwa Mwanaima na kila nimekufanya kila njia mpaka hela mchezo wako mpata, lakini mimi unanilipa shilingi 200, shilingi 300, shilingi 200, ina maana gani?
Kwa hiyo ndo umekuja kunichamba au kuniambia?
Ah, mimi nimekuja kukuambia tu. Sijaja kukuchamba ila ninakuambia tu.
Kumbe
Haya, kwa hiyo.
unauona mguu hapa mama nilipojikwatua shoga yangu na kirosheni, maana siku hizi kinanikolea hatari. Sitaki mie mama, kirosheni kimenikamata hatari. Hapa nimetoka huko kwa bwana mkubwa. Hivi ninavyoenda kuna danga langu hilo shoga yangu linaitwa Dax, mzee wa rangi, kucha, urembo nini. Mama naenda kuliwambisha. Cha mume peke yake hakitoshi mama. Salio dogo shoga yangu. Hapa hivi ninavyokuambia mguu huu. Mama safari kudanga.
Mimi nilijua hivi, ukiwa na mume umemaliza kila kitu. Kumbe hata wewe unadanga.
Maliza wewe sasa.
Kadanga.
Kwanza unanichelewesha shoga yangu au unanionea wivu unanikalisha hapo, nataka kirosheni changu kisura kiwambe mama. Eh?
Wala.
Unataka niwe mweusi au?
Ah, utakuwa mweupe. Hey.
Pisha njia nipite shoga yangu niwahi.
Hey. Halo. Ona mume. Mume bongo.
Unaishi na mume hata 200 hana. Lo, una haya. Kadanga uniletee hela yangu shoga yangu maana nina dhiki hatari.
Mume wangu.
Wewe bwana wewe.
Sasa nini? Mume wangu.
Bwana wewe, hebu niache bwana wewe. Ah.
Sasa kwani kuna shida jamani?
Wewe kuna usichokijua hapa? Eh?
Sasa kila siku jamani tu tunapiga tu makelele majirani wanatusikiliza sisi.
Wewe unaniambia mimi kelele za nini? Hujui ulichokifanya?
Mimi sijui, mimi nimetoka zangu huko ndo narudi saa hizi.
Umetoka zako wapi wakati mimi nimekukuta wewe chumbani na upo na mwanamume?
Yaani unapenda makelele kila siku, yaani tu tunapigishana tu makelele.
Makelele chuo hicho kipo Uganda.
Sasa mimi nimekufanya nini hapa?
Hujui ulichokifanya? Yaani kwanza nimekukuta chumbani, cha pili na mwanamume, alafu cha tatu kama ulivyozaliwa. Alafu unakuja hapa unaniambia eti mi nitakupiga wewe, kuna siku mimi nitakupiga nakwambia wewe.
Jamani.
Eh.
Sasa unipiga ile nimekukosea nini?